Nyumbani, na kisha hapa akaja akaifundisha ya kwamba wale ambao ni kama viongozi, yani ni wakubwa, wakuu wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wanapanda farasi. Lazima ukasirike. Yaani jiangalie wewe unatembea tembea kama mtumwa, whereas wale ambao wanatakiwa kutembea ndio wanakalia farasi. Hiyo ni hatari sana. Maanake ni kwamba waliojenga nyumba wanatakiwa kuwa wanakondisha. Wewe ambao unakondisha unatakiwa kuwa umemiliki nyumba ya kwako. Lakini imekuwaje? Game imeenda opposite. Yaani kama mpira, yani tunachengana chengana, unapata wale ambao tulikuwa tumefikiria wajafanya mazoezi ndio wameingiza goli. Nyinyi ambao mmefanya mazoezi hamna cha kuingiza. Maana yake ni kwamba kuna uchawi basi umetumika pale. Ya kuna uchawi pale, kuna kifumba macho kimefanyika pale. Na leo katika jina la Yesu, wale wamefanya kifumba macho ama wametumia uchawi, lazima tuwafyeke fyeke, lazima tuwateketeze, lazima tuwaondoe kwenye nafasi zetu katika jina la Yesu. Tumechoka kuonewa, tumechoka kuishi maisha ambayo sio ya kwetu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Ahadi za Mungu zina elasticity, inategemea unavuta namna gani. Ukivuta kidogo itakuwa hivyo hivyo, ukivuta zaidi itakuwa hivyo hivyo. Ni kama kamba ama ile mpira, ile raba, ile raba unaweza ukaivuta mpaka ukaenda kule chooni, lakini ile raba yenyewe, ile raba pale unaweza ukaivuta ukafikia hapa tu nje ama hapa nimekaa. Na baraka za Mungu ni hivyo hivyo. Lazima ujue Mungu amekupa uwezo, amekupa mamlaka, wewe mwenyewe uvute. Sisi ni watenda kazi pamoja na Yesu Kristo. Yesu ako bound, yani amefungwa mikono kulingana na vile sisi tunafanya. Yeye anataka kutenda, lakini sisi tumekunja mikono yetu. Yeye anataka kutupeleka mbali, lakini tumetosheka na hali za maisha yetu. Lazima useme nimechoka, lazima useme hii maisha sio ya kwangu, hii maisha ya mateso sio ya kwangu, maisha ya magonjwa sio ya kwangu, maisha ya kulala nikiwa narogwa, nikiwa napinduliwa pinduliwa sio ya kwangu. Leo natoka, leo nahama kwa namna ya rohoni, naingia kwenye ulimwengu wa utawala, naingia kwenye ulimwengu wa kumiliki, naingia kwenye ulimwengu wa kutiisha. Maana mimi ni mtawala, mimi ni wa kumiliki, mimi ni wa kutiisha kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Yaani maisha ambayo tunayoishi sio ya kwetu. Sisi, mimi mwenyewe ni mtu ambao nimechoka kweli. Nimechoka na maisha ya aina hii. Hiyo sio maisha ya kwangu. Nimechoka kutembea miguu. Whereas yani wale ambao ni watumwa wanapanda kwa mafarasi. Farasi yenyewe ya kwako lakini wamechukua. Nyumba yenyewe ya kwako lakini wamekwambia Robinson, kaa hapa hata wewe kwenye nyumba ndogo. Lazima useme si ya kwangu hii. Majeshi, majeshi. Maandiko inasema katika kitabu cha Yoshua 1. Nataka tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Joshua. Joshua chapter 1. Joshua, kitabu cha Joshua 1. Nataka tusome pamoja katika jina la Yesu. Ndio tusikie Mungu anasema nini kuhusu maisha yetu. Joshua 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Ningeanza wa pili lakini nataka tuielewe vizuri na nataka tuende pamoja katika jina la Yesu. Imeandikwa, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Tuna watu wawili hapa. Kuna Yoshua mtumishi wa nani? Yoshua mtumishi wa nani? Naye Musa ni mtumishi wa nani? Wa Bwana. Very good. Majeshi, majeshi. Mstari wa pili inasema, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kisha kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyowapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu wa Lebanoni mpaka mto ule Wahiti, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Unaona, hii ni ahadi ya Mungu kwa wana wa Israeli ya kwamba mahali popote nyayo zenu zitakapokanyanga. Anasema, anamwambia Yoshua, Yoshua, sikiza, nilikuwa na mtumishi wangu aliyekuwa Musa, na Musa alikuwa amepewa jukumu la kutoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa ya Misri kuelekea Kanani. Lakini nataka ujue ya kwamba hata kwenye kuongea ongea kwake Musa, hakuna siku aliambia Farao, wache watu wangu waende Kanani. Soma Biblia yote vizuri, utapata alikuwa anasema wache watu wangu waende jangwani wakamtumikie Bwana. Na wewe kama mchungaji ama kiongozi ama mtumishi wa Bwana, huwezi ukapeleka watu mahali ambao hujawahi kuwa. Kwenye maisha ya Musa ukiangalia, alikaa jangwani sana. Alipotoroka kwa Farao alikimbilia jangwani, akaenda akakaa na baba mkwe Yethro, na huko ndio alipata mke wake Zipora. Alikaa pale mpaka akatoka kule, akasikia Mungu amemwita, akarudi akaenda kwa Farao, akaanza kutoa wana wa Israeli pale. Ndio unaona sasa kwenye maisha yake hangeweza kutoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa awapeleke Kanani, hajakuwa Kanani. Na wewe ndio uweze kumiliki ushindi wako, ndio uweze kuvuta watu wako kuwapeleka pale unataka, lazima kwanza uwe pale. Lazima uanze kuona mbona nyumba hii sio ya kwangu. Lazima uanze kuiona kwenye ulimwengu wa roho. Ndio nikasema hivi ya kwamba kama huna kiwanja usikae kwa nyumba unaomba Baba Mungu, naomba unipe kiwanja. Haitoshi kuomba na kukaa kwa nyumba. Haitoshi kuomba Bwana nipe gari na wewe mpaka license hauna. Toka kwa nyumba. Yaani wakati wa kutoka kwenye Sabina, majeshi majeshi. Umekaa kwenye hii Sabina miaka mingi, umekaa kwenye hii maisha miaka mingi, ni wakati wa kuchoka na kutoka kwenye maisha unayoishi. Useme hii sio ya kwangu, lazima nitembee nikaangalie angalie kama kuna shamba inayonifaa. Lazima nitoke niangalie, niende nikafanye angalau driving ndio nimiliki gari ya kwangu. Majeshi majeshi. Ukifanya hivyo uende kwa Bwana, mwambie Bwana Yesu, sasa nimeshafanya driving license ndio hii. Sasa nataka gari Bwana, nataka gari Bwana. Bwana umesema ya kwamba unanipa gari na mpaka gari sasa hivi sina. Bwana Mungu atasikia yale maombi. Lakini huwezi ukakaa kwa nyumba hata kiwanja cha neighbor hapo hujaienda kuuliza. Nyumba zinauzwa hapo, hujai hata pita pita pale uulize, jamani, na hii nyumba inauzwa pesa ngapi? Enda hapo. Sio lazima, yani usitumane, jipeleke mwenyewe.
Hallelujah.
Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Jipeleke pale, kama ni kudrive, enda huko. Yani hujawahi hata jaribu, unazionanga unaokota, yani unakimbilia huku kando ya barabara na bado unasema Bwana nipe gari. Atakupa gari aje ukiwa hujui kuendesha? Juzi nikaa nauliza mtu fulani nikamwambia, wewe ni kweli unaomba Bwana akupe gari na ni kweli unaniambia tuombe, umechoka unataka gari, una license? Akaniambia sina. Nikamwambia sasa tuseme hata mimi nimezungumziwa na Bwana, nimekupa 500,000, nikakwambia nenda kanunue gari, utaitoa aje kule umenunua? Utaanza kutafuta driver, manake unaanza kubodha Mungu tena, hauko tayari. Lazima tuonyeshe utawala fulani. Ndio unaona wana wa Israeli wakati ilipofika ya kwamba Mungu anataka waondoke, kuna utayari fulani waliingia ndani yake. Wakaanza maandiko inasema walichinja kondoo. Mwana kondoo alichinjwa na wakapaka kwenye miimo ya mlango ya kuonyesha kwamba tayari, wakafunga pia mishipi, wakavaa viatu. Nafikiri kama ni siku hizi walivaa mpaka kabuti kubwa kwa sababu ya baridi. Wakarudi wakaandaa familia zao, mama akaandaa watoto, mzee akaandaa mifugo, akaandaa ng'ombe zake, akaandaa kondoo zake, tayari wakiwa safarini. Sasa ni wakati wa kuondoka. Majeshi majeshi. Siku ambayo tulikuwa tunasema complacency, yani tumetosheka na maisha Ishi imeisha.
Kwa jina la Yesu.
Ufufuo na uzima ni movement ya kusonga.
Amen.
Sio kusonga tu kanisa peke yake, ni maisha ya kila mtu isonge.
Oh yes.
Umeishi kwenye mshahara wa 5,000 miaka mingi, ni wakati wa kusema nimechoka, nataka mshahara wa 10,000, nitafanya chochote. Unajua tatizo letu ni nini? Tatizo letu ni kwamba unajua hii ndio njia, lakini hutaki kupitia ile. Tunakuwa na woga mingi sana. Yaani kuna kitu tunaitanga insecurity for change. Sisi wa Afrika tumezoea, yaani ukifikiria nibadilishe na itakuwa kuwaje sasa?
Itakuwa kwaje?
Yaani lazima tukue tayari kubadilisha.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Amen.
Lazima uwe tayari useme Bwana, nimechoka.
Kabisa.
Nimechoka kutoa sadaka ya 20. Usipochoka utaitoa mpaka utakuwa babu na nyanya. Na watoto wako kwanza ndio wasi watakuja kutoa hata 10. Utakuwa unasema jamani economy imepanda, lakini kwa sababu hukuwatengenezea njia wataishi ile maisha tu. Lazima ukasirike, majeshi majeshi. Manake lazima tujiandae, tusonge na tusonge kwenye maisha yetu yote. Ni all rounded. Finances tusonge mbele, afya yetu ikae vizuri, kwenye ndoa maisha ikae vizuri, kwenye maisha ambayo tunaishi, tuishi nyumba za kwetu kwa jina la Yesu. Majeshi majeshi. Musa akaambiwa jamani, mahali ambapo Musa akamwambia Yoshua, kila mahali Musa amekufa, Mungu sasa ndiye anamwambia, anaongea hapa, anamwambia Yoshua, Yoshua sikiza, mtumishi wangu Musa amekufa, sasa jiandae, kwa sababu utaenda kuwamilikisha watoto wangu nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanani. Musa asingekufa, na kwambia wana wa Israeli wangeendelea kuzunguka jangwani. Na waza lazima wengine Mungu awaue, ndio wale ambao wamebaki angalau waweze kusonga mbele. Jumbe mbaya, lakini ndio hivyo. Yaani akina Musa lazima wafe. Kwa nini huwezi ukaweka new wine in old wine skins? Zitakatika katika. Haiwezekani. Ndio unaona hii mafundisho ya ufufuo na uzima haiwezekani kwa watu ambao wamekaa kwenye ile maisha ingine. Haiwezekani, utawaua. Na lazima wafe, ndio kizazi cha Yoshua kiweze kuinuka na kusonga na kumiliki ahadi zetu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Yaani lazima Musa afe leo. Musa ni ile maisha ya zamani. Tulilelewa tukaambiwa ya kwamba unajua babu yetu hakuwa hata na baiskeli, na wewe utaipata wapi jamani?
Ati wewe ni
Ulilelewa kwenye nyumba moja, ndio jikoni, ndio kulala na ndio sitting room. Room moja tu, chumba moja. Na ukishangaa na pale next mbuzi anafungwa pale kwa sababu kuna wezi. Tumekaa kwenye ile maisha. Na wewe umetoka pale unafikiria umetoka toka, unashangaa unaishi nyumba kiwango kile kile.
Kuku.
Lazima ukasirike. Yaani akina Musa style.
Nakataa.
Lazima useme no, hii sio ya kwangu. Nimechoka kuishi maisha ya aina hii. Siwezi nikaishi maisha ya baba yangu. Siwezi nikaishi maisha ya babu yangu. I'm not an extension of my grandmother's life. I'm not an extension of my father's life. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni mtu wa mbinguni. Mimi ni Mungu katika nchi. Majeshi, majeshi.
Jeshi la Bwana.
Yaani lazima useme hizi ahadi za Mungu lazima zimilike kwangu, nitembee ahadi zile, nisimiliki, niishi ahadi zile katika jina la Yesu. Na sio ati nikiwa mzee, nimekataa kuzeeka nikiishi maisha ya aina hii. Majeshi, majeshi. Ukiangalia pia Musa akaambiwa, Musa amekufa, Yoshua akaambiwa ya kwamba mahali popote nyayo zako zitakapokanyanga nimekupa umiliki. Kumbe lazima ukanyange.
Kabisa tu.
Usipokanyanga hamna kitu. Wewe kaa kwa kitanda unaomba, Baba Mungu naomba unipe kiwanja, Baba Mungu naomba unipe mke mzuri, Baba Mungu naomba unipe shule. Ujali ataenda kuitafuta shule hiyo, itakupata kwa kitanda wewe?
Hamna.
Yaani haipo.
Kabisa.
Lazima utoke. Nimeshangaa hata Yesu ndiye apata wanafunzi ilibidi atoke.
Ni Mungu, lakini alitoka mpaka anaenda anapata akina Nathaniel wakiwa na Filipo wamekaa kando ya mti. Anasema Nathaniel, ulipokuwa umekaa pale chini ya ule mbuyu nilikuona. Mpaka Nathaniel anauliza, jamani ni nabii eh? Kwani wewe ni nabii? Umenionaonaje? Ndio aweze kupata akina Mathayo lazima angetoka. Hata Yudas lazima angetafutwa. Lakini wewe unataka zikupate ukiwa kwa kitanda. Haipo. Na nataka ujue kwamba Mungu hataki watu wenye hasara. Ndio unaona alimuua Musa. Alimwangalia akaona kwa kizazi hiki hatuwezi tukasonga. Huyu atakuwa hasara, yani ni kunililia tu. Hatutaki watu wa kulilia Bwana miaka yote. Siku za kulia zimeisha Magi. Siku za kulia zimeisha. Ni wakati wa kusimama tuseme tunavaa silaha zote za Mungu, tunavaa uwezo wa Mungu, tunavaa kinywa chenye mamlaka, tuwasambaratishe mashetani, tuwapige majoka wanaotesa maisha yetu, wanaotesa familia zetu, na hakika wataachia kwa jina la Yesu. Lazima tutafute tuwe wa Joshua wa kizazi hiki. Siku ambayo tulikuwa tunalilia Bwana, ya kwamba tunalilia Bwana. Ulililia Bwana siku zote tangu uzaliwe mpaka saa hii unamlilia. Yaani siku za kukauka useme silii tena, lakini namiliki zimefika. Silii tena, lakini ahadi za Mungu lazima ziwe kwangu. Silii tena, lakini familia yangu itaachiwa. Silii tena, lakini watoto wangu watasoma. Silii tena, lakini namiliki nyumba ya kwangu. Zimefika kwa jina la Yesu. Shaka taraboshia raba. Majeshi, majeshi. Maandiko inasema katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 21 mpaka 22 inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga majeshi, majeshi, mtu mwenye aliyejifunga silaha zake,
Nguvu. Yes.
aliyejifunga silaha zake, alindaye nyumba yake, mali yake isalama.
Amen.
Lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye, mwenye nguvu kuliko yeye, manake ana silaha hatari kuliko zake. Na sisi tumekabidhiwa silaha. Napenda kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 20 nafikiri 25 inasema ya kwamba na Bwana ameziandaa silaha za ghadhabu yake, kwa sababu ana kazi ya kufanya katika nchi ya Wakaldayo.
Amen.
Kumbe kuna silaha za ghadhabu ambao Bwana ameziachilia ili wewe na mimi tutumie. Ni kweli shetani anakaa na vita na sisi, lakini lazima achie kwa jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba maana kushindana kwetu sisi, kumbe kuna kushindana, lazima tushindane. Ni kweli akikupiga ngumi moja na wewe unampiga, lakini lazima tushindane. Tunajua ya kwamba hii sio yani ati unajua shetani ameniingilia sana. Kwa nini wewe usimuingilie? Kwa nini anakuingilia peke yako? Yaani niingilie na kuingilia kichwa kichwa. Akikugonga teke moja piga mbili pita. Akikugonga ngumi moja gonga tatu. Majeshi, majeshi. Nilipenda sana wakati Askofu Samson alikuwa anaelezea story yake vile ilifanyika. Wezi wamekuja kwa nyumba yake, alikuwa ametoka kanisani. Kwa hivyo alikuwa anajua amebeba hata sadaka, nafikiri alikuwa amebeba sadaka kwa nyumba. Lakini interest yao haikuwa hiyo. Vita yao ilikuwa kwa sababu ya baba kule. Kwa hivyo wamemfuatia huyu ndio wamuue, ndio baba kule aumwe zaidi. Lakini na yeye ni shujaa. Sema wewe ni shujaa. Mwambie jirani yako wewe ni shujaa. Wacha woga. Majeshi, majeshi. Askofu akasema wale watu walikuja wakifikiria yani watampiga akiwa amekaa chini. Siku za kupigwa ukiwa umekaa chini pita zimeisha. Siku ambayo tulikuwa tunaambiwa jamani, lete pande moja upigwe, alafu geukia hii ingine, imekwisha. Sisi sio kama wale kwa jina la Yesu. Sisi sio kama wale. Ukimgeuzia shetani uso, alafu mpe pande hii ingine, anapita na kichwa yote. Thubutu. Ndio utajua yani unapigana na nani. Yani gonga ni kugonge. Samson yeye alisema alipoona walifikiria hata gonga, lakini wanapiga silaha naye anapiga mangumi. Napenda.
Unajua ni mtu wa vita yani tangu ujana wake, na yeye pia ni mtu wa mpira, anajua kucheza mpira sana. Ndio niliona ndio bwana hii chance ilikuwa kidogo sana. Tungeweka mpira ndio mngejua yeye ni mtu wa aina gani. Anachenganga mpaka chini ya miguu ya mtu, anaingilia katikati. Umweke goalkeeper amelenga. Wakiwa na baba ndio, yani ndio ni kama ndio hey, majeshi majeshi. Amen. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba vita hivi sio ya mtu mmoja. Ukipigwa unajipigania. Shetani akikupiga piga kabisa. Ndio unaona kwa maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, nafikiri mstari wa Wakorintho wa pili 10. Ningeomba tuisome ile Wakorintho wa pili 10. Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5. First Corinthians, Second Corinthians, not first. Second Corinthians chapter 10 and verse 4, tuanzie 3 ndio ieleweke vizuri mpaka 5. Maandiko inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Ni kweli huyu mtu tunayeelezewa hapa ya kwamba mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, aliyejifunga silaha zake, akilinda nyumba yake itakuwa salama. Lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye, manake naye anakuja na silaha zake, ambao tunaona kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili kuanzia mstari wa 4 ya kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome. Kumbe silaha zetu sio za mwili, kumbe silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Majeshi majeshi, tukianguza mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra iweze kumtii Kristo. Majeshi majeshi, mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, ukimuweza umfunge, umkamate umfunge, utatwaa mateka yote. Na leo sisi ni wenye nguvu kwa sababu ya neema ya Bwana Yesu. Mimi na wewe ni wenye nguvu. Tumepewa silaha zote za Mungu. Tumepewa uwezo wa Mungu. Silaha hizi ambao tumepewa ni gani sasa? Tuna silaha zetu ambao tukizitumia sawa sawa lazima tumshinde. Ya kwanza silaha ni jina la Yesu. Ukiangalia kwa sababu ya muda wetu umeenda kweli, sijui tutasoma soma aje, kwa sababu nataka tuwe na muda wa kusoma, lakini silaha ya kwanza ni jina la Yesu. Jina la Yesu. Maana yake jina la Yesu ni jina tuliopewa, jina lipitalo majina yote. Ukiangalia Matendo ya Mitume 4 kwa mstari wa 12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbinguni waliopewa wanadamu itupasayo sisi kuokolewa kwalo. Manake ni jina la Yesu tu, ni jina lipitalo majina yote. Na katika jina hili kila goti litapigwa. Katika jina hili la Yesu ni kwamba kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ukitumia jina la Yesu utakuwa mshindi kwa jina la Yesu. Sio jina la kanisa, sio jina la mchungaji, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Silaha nyingine ambayo tumepewa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 11, maandiko inasema, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kumbe damu ya Yesu ina uwezo wa kumshinda shetani. Lazima tujue ya kwamba damu ya Yesu ina uwezo. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani. Na kila wakati Mungu pia akiangalia ile damu anasema, nilikuwa nimepanga mabaya lakini nimeona niwasamehe. Damu ya Yesu ni silaha tosha.
Ukitumia damu ya Yesu, mashetani hawana njia ingine, lazima waondoke, lazima waanze kupanga panga virago vyao na kukuachia kwa jina la Yesu. Kama wamekaa kwenye familia, ukitumia damu ya Yesu lazima waanze kuondoka ondoka, lazima wakusanye virago vyao na waondoke na waachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Pia silaha ingine ambayo tumepewa ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Kumbe neno la Mungu pia ni silaha. Ukiangalia kitabu cha Waefeso, Waefeso 6, Ephesians chapter 6 na mstari wa 17. Waefeso 6 na mstari wa 17, maandiko inasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu ni silaha. Pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kazi ya upanga tunajua ni kazi gani? Ni kuchinja, fyeka, kata kata. Leo tutatumia upanga ambao ni neno la Mungu, tutawafyeka fyeka, tutawachinja chinja, tutawateketeza, tutawaangamiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Silaha ingine ambayo tuko nayo pia ni malaika wa Mungu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yoshua 6 utapata ya kwamba Yoshua katika kutembea tembea kwake wakiwa anapigana na Wafilisti, ameenda akakutana na jamaa mmoja. Yule jamaa ni mwanadamu kwa nje, lakini ni malaika, amekamata upanga na yeye yuko kwenye ile vita. Yoshua akamwangalia hivi, akamuuliza na kuulizaje jamaa, wewe uko upande wetu ama upande wa adui? Maandiko inasema ya kwamba yule mtu akamwambia, sikiza Yoshua, hii mahali ni patakatifu, vua viatu vyako, kwa sababu mimi ni kamanda wa jeshi la Bwana wa mbinguni. Yoshua aliposikia hivyo akajua, kumbe hatupigani peke yetu, kumbe malaika ni silaha. Ako pale, wao wanafikiria wanapigana wanadamu na wanadamu, kumbe malaika wamekaa pale wanapigana na wao. Ndio unaona pia ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7, maandiko inasema kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli na jeshi lake wakapigana na yule joka aitwa Ibilisi, naye alikuwa na jeshi lake, lakini naye akapigwa vibaya sana na akatupwa hata nchi. Maandiko inasema na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Kumbe malaika wana vita. Malaika ni silaha. Ukitumia malaika wa kundi la Mikaeli, wanafyekwa, wanaondolewa, unaachiwa kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nataka sasa tusimame kwa sababu wakati wa kupigana umefika. Wakati ambao tunasema imetosha kuonewa, imetosha kukaa kwenye maisha ambayo sio ya kwetu, imechosha yani. Kila wakati magonjwa, kila wakati balaa, kila wakati maisha ambayo sio ya kwetu, lazima leo tuikatae kwa jina la Yesu. Naomba tusimame sasa katika jina la Yesu ndio tuweze kupigana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla tupigane, nataka tusome andiko la mwisho kwenye kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 13. Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 hadi 13. Maandiko inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kisoma Kiingereza inasema, finally brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hivyo ndio uweze kuzipinga hila za shetani, lazima uvae silaha zote za Mungu. Hila tulijifunza ya kwamba ni ubaya uliopigiwa mahesabu. Yaani kule nyuma kumbe ni ubaya, lakini nyuma hapa mbele unakaa vitu vizuri. Wewe kwa maisha unayoishi unaona, bali nilikula ugali jana na leo angalau niko na kamchele ya kula. Hiyo sio. Kuna better life that you should live.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Sisi ambao tumelewa na baba yetu Askofu Gwajima tunajua tunachokisema. Baba tayari sasa juzi amenunua ndege ya kwake sasa, sio helikopta, ndege Boeing sijui 7 what anayo. Gari la moshi ambayo sio ya makaa, ya stima ipo.
Majeshi, tunasema hivyo tayari pia ni exporter wa magari kutoka nje ya nchi. Yaani wewe ukitaka gari muone anakuuzia. Juzi Kenya tulikuwa tunafanya kampeni, ikabidi Kenya wenyewe tuhae ndege kutoka kwake. Lakini tuko hapa tu tunasema jamani, after all nimelala na nikaamka ni bahati. Wewe umerogwa. Yaani umerogwa tu yani. Kama umeridhika na maisha unayoishi basi umerogwa. Basi wewe hufai kabisa kuwa ufufuo na uzima. Unafaa kuwa kwingine lakini sio hapa. Ungekuwa unafaa hapa, ungeanza kujipanga, ujue kwamba kumbe nilibadilishiwa maisha, kumbe maisha ninayoishi sio ya kwangu. Majeshi, majeshi. Mbona wengine wanaendesha magari mazuri? Mbona wengine wanaishi nyumba nzuri? Mbona wengine wana kazi nzuri? Mbona wengine kwenye kampuni unayefanya kazi wanalipwa vizuri kuliko wewe, na wewe una experience kuliko? Kwa nini? Lazima ukasane, useme leo lazima nipigane, lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo Baba wa mbinguni, ninaomba msamaha kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba jioni ya leo unisamehe, unisafishe makosa yangu yote katika jina la Yesu. Ni kweli nimeishi maisha yasiyo ya kwangu, lakini leo nimesikia neno lako, nimegundua ya kwamba maisha ninayoishi sio mapenzi yako. Kuna maisha mazuri ulioniandalia, kuna ahadi zako ambao umeahidi, lakini bado sijazipata. Na leo katika jina la Yesu ninavaa uwezo wa Mungu, ninavaa silaha za Mungu, ninavaa kinywa chenye mamlaka katika jina la Yesu. Ninawakamata mashetani wote, ninakamata majini wote, ninakamata majoka wote, ninawateketeza, ninawaangamiza katika jina la Yesu. Ninakamata mwenye nguvu aliyekalia mali zangu, aliyefinyilia maisha yangu. Ewe mwenye nguvu uliyekaa ndani ya mwanadamu, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye eneo, leo kwa damu ya Yesu na kushinda, na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu. Ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, nashambulia mashetani wote, nashambulia majini wote, nashambulia majoka wote, ninawateketeza, ninawaangamiza, ninawafyeka katika jina la Yesu. Ninakataa maisha ya umaskini, nakataa ewe roho ya umaskini, nakuapisha leo, nakulazimisha, niachie, niachie, niachie. Nakataa maisha ya mateso, nakataa maisha ya duni, nakataa maisha ya mateso, nakataa maisha ya magonjwa, sio ya kwangu, naikataa leo. Leo naipanga vita kwenye ulimwengu wa roho, nashambulia mashetani wote walioniweka kwenye hali ya maisha ya umaskini, maisha ya mabalaa, maisha ya umaskini, maisha ya mateso, na washambulia wote. Anza kupigana sasa. Rakatara baba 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 baba. Yarabakatara baba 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 rakatara baba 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 indorobokotorikitari makayaraba rakatara baba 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 iyarabokotori makayaraba rakatara baba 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 baba. Na wafuata wote, mashetani wote, majini wote, na wafyeka, na wafyeka wote, na wateketeza walioniweka kwenye maisha ya mateso, kwenye maisha ya magonjwa. Nakataa leo, nakataa leo, nakataa kwa jina la Yesu. Hii maisha sio ya kwangu. Nakataa, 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 nakataa. Anza kukataa maisha ya dhiki, maisha ya umaskini. Kataa, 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 kataa. Rima mama mama baba, rakatara baba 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 baba, rakatara.
Kataa maisha hayo, kataa maisha ya kufinyiliwa, kataa maisha ya mateso, kataa maisha ya kuandikiliwa kwa jina la Yesu. Rimakatashakapa
Ukoo, kama ni binti amekaa kwenye familia kama kiti cha enzi, ili mkae maskini kwenye familia, ili muwe na magonjwa, iwe na matatizo yanafanana. Anza kupindua, pindua, pindua kiti cha enzi, pindua kiti cha nyoka, pindua kwa damu ya mwana kondoo. Umepewa mamlaka, umepewa nguvu. Anza kupindua, pindua kiti cha enzi, pindua kiti cha enzi kiliyosema kuishi na magonjwa, matatizo yanayofanana. Na pindua kiti cha enzi, na pindua leo, na pindua kwa damu ya mwana kondoo, na pindua, na pindua, na pindua. Rakatara baba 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 baba, rakatara baba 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 baba, rakatara baba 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 baba. Na pindua kiti cha enzi, na pindua kiti cha joka kinaonena balaa, kinaonena magonjwa, kinaonena kisukari, kinaonena presha, kinaonena matatizo, kinaonena mauti, kinaonena maskini. Na kipindua, pindua kwa jina Yesu, pindua kwa damu ya mwana kondoo. Rakatara baba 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 baba, rakatara baba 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 baba. Na pindua kiti cha enzi, kiti cha enzi kinaonena magonjwa, kinaonena magonjwa, na kipindua, na kipindua